Hello, good morning. Sasa mwanzoni tulikuwa tunatumia kwenye ilikuwa ni app.westsecurity.co.tz, lakini sasa hivi for testing maana tumeweka kwenye linki tofauti ambao ni testing server ambao ni west.minfox.com. Ila zamani ni hii. Aha. Ambao ndo hii ni app.westsecurity.co.tz. Alafu hii for testing maana yake tumeweka kwenye west.minfox.com. Kwa kila kitu kisha kamilika, maana yake tutafanya ku migrate data kutoka kwenye hii ya zamani, tutazimigrate zote huku baada ya kutest kila kitu kama kinafanya kazi. Kwa ni west.minfox.com tutawatumia credential na hiyo linki. Sasa tukilogin kwa sasa hivi maana yake inaonekana hivi: tuna dashboard, tuna staff team, tuna security guard, I mean kwenye sidebar. Tuna clients, tuna site au lindo, tuna payroll, tuna reports na tuna setting. Chini tuna sign out. Kwa huku juu maana yake tuna hii button kwa ajili ya kurefresh. Tuna hii kwa kuchange theme, maana yake tunaweza kutumia dark au light mode, na tuna hii ya, I mean avatar ambayo inaonyesha hapa kuna short links. Kwa tukianza kwenye hizi task ambazo zipo hapo, nimejaribu kuziarrange kutokana na jinsi ambavyo tumezidesign. Inasema there will be two classes for employees, overtime based staff and admin staff. Overtime based staff are essentially guards. We have normal guards, Zanzibar guard, dog handlers, crews, crew commanders, senior guards, stock controllers, etc. For the purpose of this discussion, I will refer to them as guards. Alafu kuna hii kwa namba tatu, kuna hii namba mbili, there will be employees employed by the company. The same employees will be available in all system modules. The employees will be identified by all modules using the employee numbers. Then kuna hii, there will be clients with subtitles. The subtitle defines site deployment centers. Furthermore, the system will have an option to define zone or branch or profit center. Na kuna hii namba moja ambazo nadhani ndio tutaanza nazo kuzielezea. The purpose of developing an attendance management system is to computerize the traditional method of taking attendance, timesheet. Another aim of this software is to automatically generate report at the end, which will be used to process payroll and maintain a record for clients to demonstrate how their posts were staffed at any time during contract. Sasa tukirudi kwenye system tumeona na hizi bar. Sasa kabla tujaanza popote, maana tunaweza tukaenda kwanza kwenye settings. Kwenye setting maana tuna account, tuna department, tuna zone, tuna region na tuna staff. Initially tukisema tu compare na huku, ingawaje vitu vingi kwa vimewekwa tofauti na huku ambapo vinatofautiana kutokana na logic mlizoziweka. Huku tulikuwa tuna zone, region, site ndio hii payroll. Kwa sasa hivi site imeitoa tumeweka kwenye navigation bar, tutaelezea kwa nini. Kwa tukirudi hapa, cha kwanza maana tunaweza kuweka zone. Tunasema hii maana yake ni for testing. Kila kitu kikiwa kinafanya kazi maana yake tutajaribu kumigrate data kutoka huku ambazo zinaweza kumigrateika, ambazo hazitoweza kumigrateika tutasaidia kuhakikisha data zote zinaingia. Kwa hiyo tuna zone hapa, tumeweka zone hizi nne. Baada ya zone maana yake tunatengeneza region. Tuna region 1, region 2 na tuna Mbeya region, ambapo tukiwa tuna add zone maana yake yenyewe ni straightforward. Tuna add na tukiwa tuna add region maana yake na yenyewe ni straightforward. Tuna add region, tuna select ipo zone gani. Sasa baada ya kuweka zone na region ndo tuna uwezo wa kuweka vitu vingine. Baada ya zone na region tuna department. Sasa tunapozungumzia department kwa sasa hivi tumezi categorize department zipo za namna mbili, kwa sababu tuna staff na tuna guards. Kwa hiyo kuna department ambazo zinahusu staff peke yake na kuna department ambazo zinahusu guard peke yake. Kwa hiyo tukiwa tuna add department, kwa hiyo itatuambia department name tutaweka, alafu itatuambia category. Je, hii department ni kwa ajili ya staff au ni kwa ajili ya guard? Sasa tukianza na staff kwa ajili ya I mean, tukianza na department kwa ajili ya staff. Department kwa ajili ya staff ndo kama labda HR, Tukirudi hapa tukicompare na huku, kwa mfano kama hizi zote, kwa mfano kama hii crew commanders, crew control operation, hizi zote ni kwa ajili ya guards. Alafu kuna hizi labda tufanye hivi, kuna hizi director, officer, accountant, registry, cashier, hizi zote ni kwa ajili ya staff wa kawaida, HR, branch manager and so on. Tukirudi kwenye task hapa, kuna hii ambayo inasema there will be two classes for employees, overtime based staff and admin staff. Kwenye overtime based staff and admin staff, overtime based staff are essentially guards. Sasa hizi guards maana yake department zao ndo hizi hapa, ambapo tuna normal guards ambazo ndo zitawekwa, tuna hii Zanzibar guard, tuna dog handler, crew. Kwa hizo zote ambazo zina associate na guards kama guards, maana yake hizi zenyewe zitakuwa ni department za our guards. Zingine zote maana yake zitakuwa ni department kwa ajili ya our employee wengine ambao ni admin staff. Kwa tukirudi hapa, maana yake tunapokuwa tuna add department, maana yake tuna select category, tunaweka na department name. Hapa tumeweka kama sample. Tumeweka kwa mfano kuna hizi guard za guard. Ukiangalia hapa hizi zote zinaonyesha ni guard, hizi za chini ni staff. Kwa staff ndo tuna HR, finance, tuna IT. Tuna normal guards, hii ni kwa guard. Zanzibar guard, hii ni guard. Crew commanders guard, hii senior guards na hii ni guard. Kwa hapa tutaweka na nili department zote. Remember nimesema hizi ni kwa ajili ya testing. Yaani baada hapa tutafuta zote, tutaweka real data. Hizi ni department. Kwa baada ya kuweka department, kuweka zones na kuweka regions, ndo tunaenda kwenye step inayofuata ambao ni kuweka staff, kuona wa staff. Kwenye hii task nasema kuna aina mbili ya staff. We have overtime based staff and admin staff. Kwa tukirudi hapa tuna staff hapa tumeweka sasa hivi tumecategorize, I mean tumewaseparatisha kwenye sidebar. Kuna staff team na security guard. Initially wote tulikuwa tunawaterm kama employees. Kwa tukianza na staff team, kuna hawa ambao tumewaweka. Kwa tunapokuwa tuna add staff team, maana yake inakuwa straightforward. We have first name, middle name, last name, phone number, employee ID and hizi zingine. Kwa tunapokuwa tuna register staff, kwa sasa hivi employee ID ni lazima. Yaani huwezi ukamweka employee bila kuwa na employee ID. Kwa hiyo ni lazima na lazima iwe unique. Kwa nini lazima tuweke employee ID? Tunarudi kwenye hii hapa task. There will be hii hapa, there will be employees employed by the company. The same employees will be available in all system modules. The employee will be identified by all modules using the employee numbers. Sasa employee numbers maana yake ndio employee ID. Kwa sasa hivi tunapomweka employee yoyote, regardless ni staff au ni security guard, lazima tuwe na employee ID. Kwa hii ndio fomu ya kuadd new staff. Kwa tuna first name, middle name, last name, phone number na employee ID. Tuna date of birth alafu tuna gender. Hapa naona hii spelling hapa tarekebisha. Nimeweka client location badala ya kuselect gender. Hiyo tunarekebisha. Kwa hapa tuna select gender. Baada ya hapo maana yake tuna register staff. The same tukienda kwenye security guard, maana yake tuna uwezo wa kuadd security guard. Tukiadd security guard na yenyewe inakuwa ni the same. Kwa tuna employee ID, tuna date of birth na tuna hii nyingine. Nadhani hii issue ambayo hapa zinaenda zinaonekana, sijui ni notice hapa pembeni. Hii tumesema ni tumeita client location badala ya select gender. Hii ni form of adding staff or employee. Sawa. Kwa employee ID tumeona na yenyewe ni unique. Kwa baada ya kuregister, maana yake wote watakuwa registered kama hivi. Kwa tukiangalia hapa tunaona kuna hizi namba zao. Unaona, huyu ndo amemwekea 100, huyu kuna guard, hizi zote hizi ndo ID.
Za hawa employee. Sasa katika hii hapa tumeenda kwenye security guard, ingawaje hizi kadi zinafanana. Kwa hapa tuna avatar image ya huyu guards au kama ni staff team, tuna namba ya simu, tuna status kama iko active or whatever, tuna gender ambayo inakuwa displayed hapa. Hapa tuna department, alafu huku tuna, I mean, tuna position na tuna department yake. Hao wengine ambao bado hatujawekea department na kwa hivyo. Kwa hii hapa tuna jina lake, lakini tuna uwezo wa kuedit na tuna uwezo wa kumdelete. Kwa mfano tukianza na huyu security guard. Tukiingia kwa security guard kama huyu, maana yake ndani itaonekana kama hivi. Tukija hapa tunaweza kuupdate profile details, ambao kwenye profile settings tuna hizi, tuna first name, middle name, last name, phone number, date of birth, employee ID, NIDA number na tuna gender. Tunaweza kuupdate address settings zake ambao tuna region ambazo za amini za huyu employee. Baada hapo tunaweza kuupdate office details ambao tuna position, tuna TIN number, tuna status na tuna department. Department zinazokuja hapa ni department ambazo zina associate na security guard. Tunaweza kwenda kwenye salary tuka update details zake. Kuna bank name, salary, account number, NSSF number na tuna WCF number. Kwa hiyo tunaweza kuupdate salary details. Tukienda kwa staff team, yeye pia maanake kwa sababu hizi ni details ambazo zina associate na employee na wote ni employee, kwa hiyo hazitofautiani sana. Kinachotofautiana maana tukienda kwenye department, department zinazoonekana kwa huyu staff maana ni zile ambazo zinahusiana na staff tu. Kwa hiyo so far tumeweka kuna IT, finance na HR. Zingine zote maana tuna update hapa. Kwa mfano hapa salary setting labda tuweke ni 12123. Bank name let's say NMB, account number tuweke hiyo, NSSF number, WCF number tuweke hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuupdate salary details. Kwa hiyo tukiupdate maana hapo tunakuwa tumeupdate. Office details tunaweza kuweka hapa accountant, tukamweka huku ipo kwenye field ya accounting, labda finance and whatever, tukaweka na chini namba yake, kwa inakuwa something like that. Kwa huyu ni staff kama staff. Kwenye hii general tukienda na huyu security guard somehow zinafanana. Sasa staff pia ana account na ana leaves na ana setting, ambapo setting tunaweka ili tuweze yenyewe bado hatujaiwekea, lakini ina associate sana na mambo ya ripoti, kuweza kuprint details za huyu mfanyakazi kwa katika PDF. Lakini huyu employee ana leaves, I mean staff ana leave. Hawa security guard wenyewe hawana leave, wana attendance. Tukiingia kwa huyu maana yake tuna attendance history, tuna discipline, tuna hii referee, CMM and so on. Tukienda kwenye attendance history maana hapa itaonyesha zile attendance history zote. Tukienda kwenye discipline tutakuja kuona hii tab tukianza kuona attendance inafanyaje kazi. Tukienda discipline maana hapa itaonyesha discipline zote. Kwa hiyo tukiwa tuna add discipline maana hapa tutatuambia tu suspension letter, labda warning letter and so on, tunaweka na file, tuna update. Tukienda referee na yenyewe inakuwa the same. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuadd referee tukaweka na nanili na position zake tuka update. Tukienda kwenye hizi CMA pia tuna uwezo wa kuadd name, file, comments and so on. Tukienda kwenye setting, ndio kama nilivyosema, setting maana yake tunaweka uwezo wa kuprint hizi nanili detail kwa katika PDF ambayo yenyewe bado tunaifanyia kazi. Huyu ni security guard. Staff maana yake tuna leave. Leave maana yake tunamwekea staff kwa sababu staff yeye hahusiani sana mambo ya attendance kutokana na maelezo yenu. Kwa hiyo tunamwekea leave. Let's say sick leave kuanzia labda tarehe 28 mpaka tarehe 31. Tunaweka na comment alafu tunaweka leave. Maana sick leave itaonekana kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 31. Na comment tuloweka inakuwa tayari leave imekamilika. Account maana yake huyu tuna uwezo wa kumassociate, yani huyu akaweza kulogin. Tukirudi kwenye hii ya zamani tulikuwa tuna user, ambapo hawa user ndo wanaweza kulogin kwenye system. Kwa sasa hivi maana yake itakuwa so, yani employee ambaye ni staff tunaweza kumpa access akaweza kulogin kwenye system. Kwa hiyo tutakuja kuona.
Kwa tutakuwa tuna roles ambazo zenyewe ndio tulikuwa tunajaribu kuzitengeneza. Yani hizi roles, kwa sababu roles zinakuwa kama task ya mwisho. Kwa hiyo tumejaribu tu hapa kuweka kama sample kana access hichi na hichi. Kwa hiyo hizi roles maana yake ndo tunakuwa tunazi associate na our staff team. Kwa sasa hivi maana yake our staff team ndo atakuwa ni user. Kwa hiyo kila staff unaweza kumpa access aka login kwenye system, not security guard, ni hawa staff. Kwa staff akipewa access ya kulogin kwenye system maana yake ana login. Sasa turudi hapa, maana yake tumeona tuna staff na tuna security guards. Kwa hiyo tukirudi katika task hii, there will be two classes for employees, overtime based staff and admin staff. Overtime based staff are essentially guards, normal guards, Zanzibar guards, dog handler, crew, commanders, senior guards, stock controllers and so on. For the purpose of this discussion, I refer to them as guards. Hii task yenyewe inakuwa imekamilika kwa pasenti zote. There will be employees employed by the company. The same employees will be available in all system modules. The employee will be identified by all modules using the employee number. Na yenyewe tumeshaelezea. There will be clients with subtitles. The subtitles define site deployment center. Furthermore, the system will have an option to define zone, branch or profit center. Tumeshaona hizo zone na branch and whatever. Tuone clients. Tumesema tuna dashboard, staff, team, security guards na tuna clients. Tuna site, tuna payroll, reports, settings and so on. Kwa tuna clients. Kwa sasa hivi maana yake tuna uwezo wa kuadd client. Initially kulikuwa hakuna sehemu ya kuadd client. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye setting, tukienda kwenye setting maana yake tuna add site. Sasa hivi kwa tumeona site kama site maana yake zinakuwa associated na client. Kwa mfano kama hapa initially tulikuwa hatujaweka client. Tukiangalia hizi data ambazo umeziweka inaonekana kuna huyu client mmoja ambaye anaitwa Stegi International ambapo ana site hizi. Ya kwanza iko Songwe, ya pili Mombo, Kinyerezi and so on. Which means ili kutengeneza site lazima tuwe tuna client. Alafu site inakuwa created ndani ya client. Badala ya kutengeneza tu client wote, maana yake I mean site zote random. Maana site lazima ziwe created ndani ya client. Na tukiweza ku create site ndani ya client ndio tuna uwezo sasa wa kutengeneza report kwa kila client. Kwa sababu initially tulikuwa hatuja associate na client, maana yake ilikuwa haiwezekaniki kutengeneza report kutokana na client kwa sababu tulikuwa hatuwezi tukawajua client kwenye system. Kwa so far sasa hivi tumeongeza hii tab ya client. Kwa hiyo tunapokuwa tuna add client, maana yake tuna client name. Kwa mfano labda tuchukue hapa huyu mmoja. Huwa atakuwa ni Steg International. Steg International, client contact, location yake labda Dar es Salaam. Tuna register client. Kwa tuna huyu hapa client. Baada ya kumweka client, maana hapa inatuonyesha location, address and so on. Hapa inatuonyesha number of site ambazo client anazo. Kwa mfano kama huyu ana site 1, 2, 3, 4. Maana tunaweza site zake zote 4 zinakuwa zinaonekana hapa. Kwa mfano kama huyu ambao tumeweka sample, maana ana site moja. Huyu ana site mbili. Kwa ndani ya client ndo tuna register site. Kwa tukiingia kwa huyu client, maana client kama client ana tab hizi hapa zifuatazo. Sasa hivi tumemtengeneza huyu ni Steg International. Kwenye client maana tuna site, kuna contract na tuna setting. Tukizungumzia setting ambayo tunataka tuje tuiweke, maana hapa itakuwa associated sana na report. Ingawa huku kuna tab ya report, lakini hizi zinakuwa ni zile report ambao kama shortcut ya kwenda kwenye report. Kwa hiyo zitakaa hapa kwenye setting. Kwa kuwa report ndio task ya mwisho baada ya vyote kukamilika. Cha kwanza baada ya kuweka client tunamwekea contract kutokana na maelezo yenu. Katika contract tuta define number of guards ambao client ana uwezo kuwa deployed kwenye site zake. Haijalishi ana site ngapi, lakini site zote tukizijumlisha wale guards wake haitakiwi akazidi hii namba. Kwa hiyo tunaweza tukaweka labda ni guards let's say wawili. Kwa kuwa kwenye system tumeweka guards wachache, kwa hiyo tuweke wawili ili tuweze kutest. Kwa hiyo tunaweka starting date. Je, hii contract yake itaanza lini na itaisha lini? Let's say tarehe 1 mpaka tarehe 31. Kwa hiyo tukiweka hii, manake huyu client guards watakaokuja manake lazima wafanye kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Kwa ikiwa huyu guard labda mkataba wake unaenda mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza, tukitaka tu kuemploy guard kwa huyu Client permanent, maana tutamuassociate guards kuanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya mwisho. Tukienda kwenye zile duty roster, kama tunataka tumwekee siku 7, maana tutaangalia kuanzia leo mpaka siku 7. Kwa hiyo tukitaka kuweka permanent guard kwa huyu contract, tutakuja kuona maana tuta consider his starting date na ending date ya hii na ni contract ya huyu client. Kwa let's say tumesema tarehe 1 mwezi wa 8 2024 mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025. Tuna date, maana anatuambia contract setting was updated successful. Baada hapo ndo tunaenda kwenye site. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuadd site kwa huyu client. Kwa hiyo tunaweza ku click add site. Kwa hiyo tunapokuwa tuna add site, kwa mfano tutolee mfano hapa. Maana tuna Stag International Songwe. Hizi copy tu hizi. Region hapa tungekuwa tumeweka Songwe, ingekuja hapa. Tuweke ni Mbeya. Tuweke na hii Mombo. Ala tuweke na hii Kinyerezi. Tuta region 1. Tuweke na hii ya mwisho ambayo ni Moshi. Region 2. Kwa kuwa hatujaweka hizo region. Kwa tukija tukaangalia, tukirudi kwenye clients, maana itatuonyesha Steg International ana 4 site. Tukiclick hizi site, maana inakuja inatuonyesha zile site zake zote za huyu Steg Information. Na katika kila site inatuonyesha kuna active guards wangapi. Kumbuka active guards haitakiwa kazidi number of guards ambao wamekuwa defined kwenye contract ya huyu client. Kwa tukiangalia hii card hapa tuna client name, hii phone number. Hapa tumeona site. Katika site maana yake tumeona tuna region, tuna hizi hii region, I mean tuna region hii maana yake ni client wa hii site, active guard hapa imekuwa added lini, tunaweza kuedit na kudelete. Tumeona client. Kwa hiyo tukienda kwenye site maana yake itatuonyesha wale site zote regardless anatokea kwenye client yupi. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa mfano kama kuna huyu Mbeya Coca-Cola. Kwa hiyo tukiclick hapa direct tunaenda kwa client ambaye ni Coca-Cola na kwenye hii site yake, site za huyu client. Kwa hiyo site ya hapa kiufupi ni shortcut kwa ajili ya kudisplay site zote regardless of client. Lakini tukawa tunataka tuende kwenye client husika kuona site zake, maana tunaweza kuingia kwenye client, tunaenda kwenye client husika ambapo hapa tunaweza kusearch client 1. Maana inatuwekea hapa. Aha, labda kama ni Steg International, maana inatuwekea huyu hapa. Kwa hiyo tukienda tukasearch specific client ndani yake tunakuwa tuna search, tunaamini tuna site. Tukirudi kwenye site, kwa mfano hii Mikocheni, maana yake huyu ana 2 active guards. Huyu site 1 maana yake ana 1 active guards, in 0 active guards. Hizi ambazo tumeziweka sasa hivi maana yake hazina guards yoyote. Kwa tukiingia kwenye hii site hapa tumeona sasa hivi client and site. Tukiingia kwenye site maana yake kuna hizi details. Tunaweza kudelete, tukachange client kama ilitokea kimakosa, au tukaedit details za hii site. Katika hii site maana hapa kuna client name. Kwa kama hapo unataka kwenda kwenye client wa huyu, maana ukiclick hii direct inatupeleka kwenye client huyu na hizi site zake. Turudi hapa. Tuna general, tuna guards na tuna attendance. Sasa kwa sasa hivi maana yake attendance inakuwa taken kwenye site husika. Attendance hatuiadi kwa mtu husika, lakini ni kwenye site husika. Tofauti na hapa ilikuwa tunaweza kuingia kwa employee tukamwekea attendance. Sasa kutokana na maelezo yenu, maana nataka attendance iwe associated tujue hii attendance ilichukuliwa wapi. Initially ilikuwa inaonyesha today shift comment created at, lakini kwa sasa hivi natakiwa ionyeshe ni attendance ya huyu mtu ilichukuliwa wapi. Kwa mfano tukirudi kwenye site, tukienda hapa tuna active guards kwenye hii Mikocheni. Kwa hiyo tukiclick hizi active guards maana itatuonyesha tuna huyu Leonard John na huyu Amigo ambao hawa wenyewe wamefanya kazi kwenye hii Mikocheni.
Tukirudi tena hapa, tukienda kwa mfano kama kwa huyu hapa, maana huyu ni Asha Juma Said, naye amefanya kazi kwenye hii site 1. Kwa mfano tukienda kwa huyu tuone kama ana attendance. Aha, huyu ana attendance. Sasa attendance sasa hivi maana inaonyesha ni day shift ilikuwa siku fulani ati inatuonyesha huyu wakati huo alikuwa yupo katika site gani. Kwa hiyo kule tumedefine zile site, maana tumeita site 1, ambao tukiclick hii site 1 maana inaturudisha hapa kwenye site 1. The same to hawa wengine, sijui tuone kama wana attendance. Huyu ana attendance. Aha, huyu ana attendance ambao ni zote hizi zilikuwa kwenye site 1. Tumeona hapa kwenye hii attendance. I mean tupo kwenye site, single site, tumeona tuna general, tuna guards na tuna attendance. Sasa tukiwa katika hii site, kwa mfano tukienda kwenye hii kwenye contract inasema number of guards ni mmoja ambaye anatakiwa deployed kwenye hii site. Mkataba wake unaanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 25 mwezi wa 8. Na hapa tuna site mbili. Kwa mfano tukirudi kwenye hii site, tukaenda kwenye guards, tukasema tuongeze guard. Kwa sasa hivi kwenye kuongeza guard inakuwa hivi. Condition ya kwanza tunaye tayari huyu guard, labda tufanye kumuongeza. Tukirudi kwanza hapa inatuonyesha hii inaanza tarehe 25 mpaka tarehe 14 Agosti to September. Tukitaka kumuongeza huyu labda sasa hivi sasa tukitaka kuongeza, maana tukiclick maana ndio ile duty roster, maana inatuambia huyu afanye kazi kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi. Kumbuka tumeenda kwa huyu huyu ambao yupo. Kwa hiyo tukisema tuanzie hapa labda tarehe 27 mpaka tarehe 31. Tukiongeza inasema this user is already working on another client during the selected time. Kwa hiyo ndio condition ya kwanza. Ikiwa huyu user tayari anafanya kazi, maana yake hairuhusiwi akawa deployed kwenye more than one site. Ni kutokana na maelezo yenu. Kwa hiyo condition ya kwanza hapo inakuwa valid. Condition ya pili, labda tuongeze huyu hapa user. Huyu user I hope afanye kazi sehemu yoyote, lakini tujaribu kumuongeza hapo. Aha, huyu inaonekana anafanya kazi. Tujaribu huyu. Tujaribu labda muda ambao tofauti na ile date. Labda turudi nyuma tuseme kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 June to July. Employee works, hii maana yake tuna test issue ya contract. Ikiwa contract ya huyu imesema ni kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, contract ya client, employee akiwekwa nje ya ile contract, manake system ita respond, itasema the employee's work period must be within the client contract and so on. Kwa haiwezekaniki kuadd employee katika muda ambao ni nje ya ile contract. Na condition nyingine ikiwa imereach na nili number ile nini number of guards. Tukirudi kwenye hii client tukaenda kwenye contract, lazima number of guards ikiwa imefikia hii haiwezi ikazidi hii, maana system itakataa kuongeza employee mwingine. Nadhani hizi condition zote mtazitest pia. Tukisha toa hapa, maana mtazipitia, mtatest condition moja moja. Kwenye hii client tumeona tuna general, tuna guard. Sasa tukitaka kutake attendance, maana tunaenda kwenye attendance. Kwa sasa hivi initially kulikuwa kuna namna nyingi nyingi, lakini mwishoni tukaweka na hii calendar and so on, lakini sasa hivi hapa tumeamua kusimplify. Kwa mfano kama hapa tunataka tutengeneze attendance ya siku husika. Kwa hiyo tukiclick hii date, maana anakuja kalenda kadogo leo tarehe 27. Kwa mfano hapa ni tarehe 27. Maana tukiclick hapa inatuletea sheet ya ile tarehe 27. Tukienda tarehe 26 inatuletea ile sheet yote ya tarehe 26. Tukienda tarehe 23 maana inatuletea ile sheet yote ya tarehe 23, walikuwa wafanyakazi wawili. Tukienda tarehe 14 itatuletea hapo walikuwa wafanyakazi hao watatu. Tukienda tarehe 6 itatuletea hapo walikuwa wafanyakazi watatu. Tukienda tarehe 1 itatuletea nyuma walikuwa wafanyakazi watatu. Ikitokea tunaenda tarehe za mbele itakataa system. Hauwezi ukaweka attendance ya tarehe za mbele. Conditions zilizobakia hapa, maana kwa kuwa uko kwenye payroll bado hatujafanya hatujamalizia, ni ku disable, kwa sababu tumeenda kwa mfano hapa ni Agosti tarehe 1. Maana hapa tuna day shift ni night shift. Tunaweza kuweka hapa hii ilikuwa ni public holiday. Maana hapa tayari tumeupdate na hiyo tukamwekea ni public holiday. Sasa Hapa inakuwa ni hivyo. Kwa hapa tunaweza kusort by and whatever. Kwa tukiclick tarehe husika na kwa condition iliyobakia hapa, maana yake in case huku payroll tayari imeshafanyika ya mwezi husika. Kwa tukienda kwenye mwezi huo husika tukiclick, maana yake ikatae kuupdate. Lakini kwa sasa hivi hiyo condition bado hatujaiweka, ndo tunaifanyia kazi. Condition nyingine tukiiweka kwenye tarehe husika, by default zinakuja hizi night shift. Yaani kama bado hatujaziwekea zile nanili zake, hizi status. Kwa nadhani hiyo tutaongeza hapa sehemu ya setting ambapo itakuwa na hizi default ambayo itakuwa kama ni night shift and whatever. Hiyo ni task ambayo nakuja hapo kuelezea. Subiri niandike hapa ili tusisahau. Kwa this is attendance, na yenyewe pia mtaifanyia fanyia kazi, utaona kama kuna marekebisho, kuna cha kuimprove, mtatuambia. Kwa tukirudi hapa, kwa tumeishia hii task namba 4. The purpose of developing attendance management system is to computerize the traditional method of taking attendance timesheet. Another aim of this software is to automatically generate report at the end, which will be used to process payroll and maintain records for clients to demonstrate how their posts were staffed at any time during the contract. So far, kwa sasa hivi manake tayari tuna keep tracking. Huyu ni employee fulani katika kipindi fulani. Kwa mfano tukienda hapa guard, tunaonyesha sasa huyu guard ni active tokea tarehe hii mpaka tarehe hii katika client fulani na katika site fulani. Kwa kilichobakia maana yake ni kuanza kutengeneza hizo ripoti, lakini baada ya kukamilisha vitu vilivyokuwa vimebakia, lakini kwa sasa hivi hizo data zipo, maana yake ni kitendo cha kuanza sasa kuziweka katika hali ya ripoti. Kwa katika hii task hii imekaa zaidi kama maelezo, ambao kuna task zake huko ambazo zina support ya maelezo. Lakini tukienda hii namba 5, guards will be divided into two groups. Those who will be identified and deployed to client permanently. This will assist the system developer automate duty system, I mean duty roster system, depending on client requirements. Guards will work for 6 days on and 1 day off. If the system cannot automate relieving guards. Sasa hii paka hapo maanake kwa sasa hivi ina automate, kwa hiyo hamna haja ya maelezo mengine. Kwa hiyo hapa tuelezee hii. Guard will be divided into two groups. Those who will be identified and deployed to a client permanent. Sasa client permanent, tukirudi hapa kwa client, tumesema tukiwa tuna add client kwenye contract tuna define starting date na end date. Starting date hapa tumesema ni tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukienda kwenye site mojawapo kama hii, alafu tumuongeze hapa guard. Huyu hapa guard. Kwa hapa tunajaribu kumwangalia ni tarehe 1, kama tunataka sasa tumfanye awe permanent. Maana ni kuanzia tarehe 1 Septemba, ni Septemba sio Agosti, lakini mpaka tarehe 31 Januari. Hii hapa. Kwa hiyo tukimwekea hivi maana yake huyu atafanya kazi huu muda wote. Ingawaje sasa huyu maana yake tayari anafanya katika, yani hii condition maana yake naangalia je, katika huu muda huyu atakuwa hafanyi kazi kwa mtu mwingine? Lakini kama itakuwa katika huu muda huyu user hafanyi kazi, maana yake tunaweza kumwadd, which means tunaweza kumwekea huyu task zake hata zile za baadaye. I mean labda kuanzia tarehe ngapi ya mbeleni mpaka tarehe ngapi atafanya kazi kwa mtu fulani. Kwa kama ni permanent, maana yake tunahakikisha imeanza ile tarehe mpaka tarehe ya mwisho ya mkataba wa huyu client. Maana yake huyu mfanyakazi atafanya kazi permanent katika hiyo sehemu. Lakini kama sio permanent, labda siku 7, maana yake tunaweza tukaanza hapa leo ni tarehe 27. Kwa hiyo by default tarehe 27 mpaka tarehe 16. Maana yake ni siku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 9, 20, 21, around siku 21. Kwa hapa tunaweza kubadilisha labda hizi sio siku ngapi za mpaka tarehe 3. Maana hapa tayari. Kwa mpaka tarehe ngapi? Kwa hapa tunaweza kudefine. Sasa kinachofanyika hapa, huu muda ukiisha automatic huyu guard anakuwa relieved kwa ajili ya kunanili kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kinakuwa ni automatic. Kwa hiyo hamna hata haja ya kuja tena kuanza kuupdate. Ukisha muassociate tu huyu atafanya kazi kuanzia siku fulani mpaka siku fulani, tayari ukiadd automatic anakuja hapa. Hapa hatuwezi tukaadd kwa sababu hawa user wote tumewaweka kwenye hizo site wanafanya kazi.
Mtatest, mtatengeneza guards wengine alafu kujaribu kuassociate kwenye hizo task. Kama guards hapa ni wengi, tunaweza kusearch na kuna nili. Kwa hiyo hii ndio inakuwa kama hiyo duty roster ambayo tunawekea kila muda. Mtaangalia jinsi inavyofanya kazi, kama kuna maboresho mtasuggest. Kwa hii ina associate na hii. This will assist the system develop automated duty roster. Sasa tumeona depending on client hii sasa hapa imebakia ni hichi kitu kimoja ambapo kwa sasa hivi tumeweka ni kama wote ni hivyo wanafanya kazi siku 6 na one day off. Bado hatujapata namna ya kuiweka kwenye system ikawa ni customizable kutokana na client. Lakini assumption ambayo tumeanza nayo maana yake, yani assumption tulioanza nayo maana yake watu wote au site zote maana yake zinafanya kazi hivi, ni siku 6 on, one day off. Lakini tunapo tunafikiria tuta update, yani kufanya hii ikawa customizable kwa assumption ya kwamba client mwingine akahitaji watu wafanye kazi siku zote 7 au siku 6 zikawa tofauti tofauti, labda mtu anapumzika Jumamosi au anapumzika Ijumaa au anapumzika Jumapili, ikawa kwa namna tunatafuta namna ya kuweka hii ikawa customizable tofauti na hii hizi zingine tayari. If the system cannot automate relieving guards, timesheet keeper will be forced to update manually. Hii tumeona hiyo inafanya automatic, ingawaje hapa tunafikiria tena in case user amekosea labda. Subiri turudi hapa, twende kwenye site ambayo ina guards, nadhani ni hii hapa. In case tunataka kwa sababu kwa sasa hivi ukishamwekea tumake tayari system yenyewe ndio itafanya automatic. Kwa tunafikiria tena kuweka namna ya huyu timesheet maana yake naye kuweza kuupdate manual, lakini system itafanya automatic, lakini naye kumpa uwezo wa kuupdate manual katika hii task. Tofauti na hivyo, hii task tunakuwa tumeimaliza. Task inayofuata anasema timesheet keeper will automate the attendance register by utilizing the exception option. This exception option include removing absent. Sasa hii nasema utilizing exception option, maana yake ndio tulikuwa tunazungumzia task. Tukienda kwenye attendance tulisema tukipick by default inakuja ni hizi, alafu ndo tunaanza kutoa exception. Sasa by default kama zote ni day shift, maana zote zitakuwa day shift, alafu ndo tunaanza sasa kuweka exception, labda huyu alikuwa sick, lakini zote zinakuwa ni hivyo. Kwa hiyo tumesema yenyewe tayari imefanyika, lakini hii by default tumeweka ni night shift. Kwa hiyo hapa tutaongeza setting, alafu tutakuwa ina uwezo wa kuwa customized. Kama unataka by default iwe day kwa hii site inakuwa hivyo, lakini hiyo tayari imekamilika. Nadhani nimeiandika hapa. Adding way to configure default of attendance. Kwa hii task namba 7. Kwa so far mpaka hapa hizo za juu zenyewe somehow zimekamilika kwa asilimia 90. Sasa huku nyingi hazijakamilika total kusema yani ili kuweza kuzielezea, kwa sababu tukienda kwenye payroll hatuwezi tukatengeneza payroll kabla attendance haijakaa sawa, kwa sababu payroll kwa sasa hivi maana yake itakuwa katika category mbili. Category ya kwanza itakuwa ni payroll kwa ajili ya staff na kwa ajili ya security kutokana na maelezo. Staff maana yake yenyewe itakuwa payroll ya kawaida, security maana yake payroll yao itadepend na attendance. Kwa kabla ya kuweka hii payroll ya security guards, lazima tuhakikishe kwanza kwenye attendance zinakuwa vizuri. Kwa ni payroll maana yake hapa taihide kwa sababu yenyewe vitu vingi viko incomplete. Kwa hiyo mtashindwa kufanyaje kutest vizuri. Ripoti yenyewe zinakuwa ni task za mwisho. Hapa tumeweka tu page kwa ajili ya simplicity ambayo tulikuwa tunaanza kudesign, lakini yenyewe itakuwa mwisho. Setting hizi zenyewe ni general. I mean ni straightforward. Tuna department zone zote tumeziona. Hivi vitu vya juu huku tumeviona. Kwa nadhani kwenye hizi task ambazo tumezielezea, kama kutakuwa kuna challenge yoyote, maana yake mnaweza mkaraise. Kwa hiyo sasa hivi tuna what are we working so far? Kuhakikisha kwanza site, client, security guards na hizi staff team, mambo ya attendance yote, hivyo vyote vinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukihakikisha hizo kila kitu kiko sawa, maana yake tunaweza kuadd payroll. Kwa Tukishamaliza hizi task zote, yani na nyinyi mkatest hizi ambazo tumeziongelea zikafanya kazi vizuri, tunakuja kutest payroll. Sasa ikiwa vyote vitafanya kazi vizuri na payroll ikafanya kazi vizuri, ndio tunamalizia report, kwa sababu report ni matokeo ya hizi activity zote za huku juu. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkatest kwanza haya maelezo yote ambayo tumeyasema. Kama kuna kila kitu cha kuadd, mta notice vitu, mtatuambia. Kwa sasa hivi maana tunajaribu kuangalia condition ambazo mmezungumza, shida ambazo zitakazokuja kwenye hivyo vipengele. Baada ya hapo tutamalizia payroll. Kwa payroll kisha kaa sawa, tutaanza sasa kupitia ripoti moja moja. Na kuna baadhi ya ripoti ambazo nimezungumzia huku, kwa mfano ku print hapa PDF, ku print sijui nini. Baada ya hapo kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi pa, tunakuja sasa ku migrate hizi data ambayo yenyewe itatumia siku moja tu. Tutahakikisha hizi employee wenu wote hawa waliokuwa wamewekwa huko, maana tutawa migrate kwenye hii nanili mpya. Baada ya hapo kumigrate data zote, tutakuja data za site. Kwa sababu data za site kwa sasa hivi huku zilikuwa hazijawa associated na client husika. Kwa hiyo tutaanza kuzichambua vizuri. Ziko kama mia ngapi? 249. Kwa hiyo tutakaa tutajaribu kuzichambua vizuri. Kwa client, I mean site yote tutawa migrate, tutaweka na hizi client details zote za client. Kwa baada ya kumigrate na hizo, maana yake system itakuwa tayari. Maana yake tuta redirect, tutaiweka iwe katika hii app.westsecure.co.tz. Hii ya mwanzoni tutaitoa, itakuwa inatumika hii. Mpaka hapo nadhani nitakuwa nimeeleweka. Asanteni, kama kutakuwa kuna nyongeza yoyote basi mtatutumia.